Wakenya, good afternoon. Kwa majina mi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, sahii kuna wale ambao wanatulecture, yani wanatuongelesha kama sisi ni watoto, kama sisi hatujui nini inaendelea humu nchini, ni kama sisi hatujui katiba inasema nini. Nilisikia Kimani Ichung'wa, MP wa nini, MP wa Kikuyuni. Kimani Ichung'wa anasema Uhuru Kenyatta, former president, anachochea Gen Z na Wakenya ili watoe Ruto 2027. Wakenya, mi wacha niwaulize, kwani katiba sinasema every 5 years inafaa tukuwe na general election every 5 years, regardless to the job ama regardless to development you brought to Kenyans, regardless to jobs or regardless to projects which you left halfway. Lazima watu waende kwa uchaguzi, lazima watu wafanye uchaguzi. Lakini tunaona wengine wanatulecture kama sisi ni wajinga. Kimani Ichung'wa anasema ati Uhuru Kenyatta anachochea Gen Z, anachochea Wakenya ili watoe William Samoei Ruto 2027. Lakini 2027 si iko kwa katiba, lazima tuende election every 5 years. Na every 5 years kama kuna president alichaguliwa na amefanya term moja na hiyo term ya pili ameshindwa, Ameshindwa na mwenye anashindana na yeye, eh? Sasa hapo kuna shida gani akishindwa election? Kuna shida? Hakuna penye katiba inasema lazima president aende miaka 10. Hakuna. Hakuna. Katiba inasema maximum duration unaweza ongoza nchi ni 10 years. Na before 10 years unaweza tolewa kama kazi yako ni mbaya. Kama kazi yako ni mbaya. Eh? You cannot be re-elected when you are incompetent president. You cannot be re-elected. Sasa Kimani Ichung'wa aache kutumia maneno machafu machafu ati Uhuru Kenyatta anafanya juu chini, anachochea watu watoe William Samoei Ruto. My friend, ni katiba inasema lazima president kama alichaguliwa, lazima tukuwe na uchaguzi. Na kama watu hawajamini kazi yake, anatolewa anakaa kando. Akishatolewa akae kando, ni sasa ni jukumu lake aende ajipige msasa, arudi next time ama akae hivyo. Vile Trump alifanyiwa kule US, Trump aliingia, lakini wananchi wa kawaida walisema huyu jamaa is incompetent, cannot work with us. Akatolewa akakaa kando. Trump akaenda akajipiga msasa, akajipiga msasa. Alirudi, alikuwa re-elected. So Kimani Ichung'wa, my friend, wacha kutumia kifua, wacha kutumia vitisho, wacha kutumia mapolisi vibaya. Hawa wananchi ndio waliwachagua, na hawa wananchi ndio wanawatoa nyinyi, watawatoa. So usifikirie sisi hatujui katiba, tunajua katiba inasema nini. Katiba inasema nini? One day nitakuja na katiba hapa nisomee watu hapa, watu waone. Sasa Kimani Ichung'wa, usifikirie sisi ni wapumbavu sana. Kimani Ichung'wa, usifikirie sisi ni wajinga sana. Tunajua katiba inasema nini. Sasa wacha kutulecture, lazima president aende kama anafanya kazi mbaya. Na Ruto ni one term president. Ruto ni one term president. Ukiingilia tu, ukiangalia tu kwe makini kabisa. Ruto ni one term president. Na vile Matiang'i amekuja, Ruto anatolewa asubuhi. Ruto anatolewa asubuhi. Lakini sisi Sisi tunaomba Matiang'i asikuwe na kiburi, asikuwe na kiburi na asikuwe dikteta. Ukikuwa dikteta, my friend, unatolewa asubuhi. Huwezi kuwa kama Omar al-Bashir. Omar al-Bashir alikuwa dikteta lakini alitolewa. Sasa ukishachaguliwa, angalia zile developed countries outside Africa, within Africa. Angalia developed countries ni gani. Copy their style. Unasikia Fred Matiang'i, copy their style. Na kama hautaangalia vizuri, kama hautakuwa makini na umekuja na kifua, umekuwa dikteta. My friend, wananchi sahihi ni wanoma, unaenda. Unaenda roho safi. So Kimani Ichung'wa, Oscar Sudi, Didmus Barasa. Naona nyinyi na nani Junet Mohamed. Naona nyinyi ndio mko na panganga sana. Mko na panganga. Na jana sijui kama mlisikiza vile Gladys Wanga aliongea jana. Gladys Wanga aliongea na makasiriko. Na Gladys Wanga jana alikuwa anajua anasema nini, si ati hakuwa anajua, alikuwa anajua anasema nini. So kujeni pole pole, Wakenya ndio wenye nchi na tutawaonyesha Wakenya ndio wenye nchi. Wakenya asanteni sana. Ukisha watch, subscribe hapo chini, comment, like, then you can share my clips to other social media. Thank you very much Wakenya. Asanteni sana.